Pride.
This is bad. Yani this is bad, guys. Mi sio mtu wa kuongea au kujibizana au kufanya nini, nakaa kimya, lakini when it comes mtu anapambania ndoto zake, anapambania brand yake, alafu watu wanatoka tu huko wanaandika andika vitu vya kijingajinga. Yani kwa nini? Kwa nini hamwandiki vitu vyangu vizuri? Kwa nini hamviandiki vitu vyangu mimi vizuri? Kwa nini hamwandiki vitu vizuri? Mbona nafanya vitu vizuri vingi? And bad side is, nikiwa na kitu changu kizuri, nikialika media au nikialika blogs, naita hadi watu wenu wanakuja na makamera yao, wanakuja nayo pale, wananishuti, wanachukua content, wakitoka hapo hawaposti. Sasa kwa nini wanachukua hela yangu? Kwa nini wanachukua hicho kijisenti changu kidogo na bado hawaposti? Natuma managers wanawaambia kwa nini hamposti, na bado tena nikiwa na jambo jingine nawaita tena, na bado tena mnachukua hela yangu na mposti, lakini vitu vya kijinga ndo mnaposti.
Wasafi pamoja na Nandy kuna kitu ambacho kimetokea. Ukiingia kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii utagundua Nandy pamoja na peji ya Wasafi au baadhi ya watangazaji wa Wasafi kuna msuguano fulani hivi ambao umetokea, kitu ambacho kimempelekea Nandy akaamua kureact kupitia kwenye Insta yake bana. Sasa Wasafi kuna taarifa ambayo wameiweka kupitia kwenye Instagram katika peji yao na kuandika kwamba Nandy amepunguza ushawishi kwa vijana. Umeona, na mtu aliyetoa kauli hiyo amemtagi hapa, anaitwa Gerald Hando. Umeona? So baada ya hapo Nandy kuona posti hiyo akaamua kuichukua na kuiweka katika peji yake. Ukiendelea kuslide kwenda mbele kuna picha pamoja na videos nyingi ambazo ameziweka katika posti moja. Umeona? Kwa chini pale inabidi nikusomee tu caption kwanza kitu ambacho amekiandika, halafu baadaye nitakusomea zile posti ambazo zilikuwepo pale. Ameanza kwa kusema, heshimuni basi hata kitu kidogo ninachokifanya kama mmeshindwa kuficha chuki zenu. Ameweka pale emoji za kulia sana. Sasa baada ya hapo akaweka sasa ile caption ambayo iliwekwa na Wasafi baada ya kuweka taarifa hiyo, ambayo caption hiyo ilikuwa inasomeka kwamba Nandy hawezi kumshawishi binti yangu ambaye ni Gerald Hando, kama nilivyokujuza ametoa kauli hiyo. Na wakaendelea kwa kusema, mjadala umeibuka kwenye msumari wa moto kuhusu baadhi ya wasanii kuoa au kuolewa kuonekana kupoteza ushawishi wao kwa mashabiki vijana. Mfano mzuri The African Princess Nandy. Umeona, walimtaja. Wakaendelea kwa kusema King Mende Gerald Hando anaamini kitendo cha Nandy kuolewa na kuzaa mtoto kunaweza kumpunguzia ushawishi kwa vijana. Watumiaji wakubwa wa muziki ni vijana. Sasa pale kijana huyu anapotangaza kuwa anaingia katika ndoa, ana asilimia kubwa za kupunguza fan base yake. Hapa katika ujana ndipo kuna ushawishi mkubwa sana kwa kutengeneza wafuasi. Msanii huyu anapoingia katika ndoa, basi vijana hawa wana uwezekano mkubwa wa kumuona kama sio mwenzao tena. Umeona, alisema hivyo King Mende. Nandy ameendelea hapo hapo kwenye hiyo posti kwa kuongeza picha zingine ambazo kuna ujumbe mrefu kidogo ambao ameuandika kwenda kwa Wasafi. Tausoma kama ifuatavyo. Alianza kwa kusema, nimekaa kimya kwa muda mrefu sana nikiamini maneno yenu na chuki za wazi haziwezi kupunguza wala kuondoa kila ambacho Mwenyezi Mungu amekipandikiza ndani yangu na kukiweka. Lakini this is too much. Wacha niseme mimi ni binti na sasa ni mama. Kwa muda mrefu nimekuwa nikipambania ndoto zangu kwa jitihada zangu mwenyewe kabisa na kujiwekea ili nikuze kipawa changu, kusaidia familia yangu, kujitoa kwenye dimbwi la umaskini na kuajiri vijana wenzangu na kutimiza ndoto za wengine. Lakini ni mwaka zaidi ya watatu kwa sasa, media ya Wasafi imekuwa ikiandika maudhui hasi kuhusu mimi. Imewahi kuitisha interviews za kuchonganisha mpaka kuna wakati kuna msanii alikuwa anafanya interviews nyingi zaidi za kunitukana kupitia chombo hicho hicho cha habari. Kila siku mmekuwa mkiandika mambo hasi kuhusu mimi na huku nyuma mnatuma watu kuomba mahojiano na mimi ambayo nilikataa, sababu najua ni wazi mnanichukia na mnania kandamizi juu ya biashara yangu. Nimekuwa nikifanya vitu vingi vizuri, hamjawahi kuandika wala kuvipa kipaumbele, lakini kesho akisikika mtu ananitukana, mtampa interview tena ya dakika nyingi zaidi ili akanitukane vizuri kupitia maiki zenu. Shida ni nini? Amehoji Nandy. Akaendelea kwa kusema tamasha la Nandy Festival, kuwa Nandy kumsimamia Yami, kuwa Nandy bride, kuolewa, au ni nini ambacho kinawafanya mnakuwa hivyo? Mbona mimi bado nina ndoto nyingi ambazo sijatimiza na bado kuna wasanii wengi mnaoweza kuwazungumzia, lakini sio Nandy tu.
Toka wiki iliyopita kila mtu ni shahidi. Toka wiki iliyopita kila mtu ni shahidi. Yanayochapishwa maudhui ya kila siku ni kuhusu mimi tu. Nimekaa kimya. Mfano leo mtu kama Gerard Hando amezungumza kitu ambacho dhahiri nimegundua nia yake. Kama sio unafiki. Kwanza ilivyovishwa pete, Hando alikuwa moja kati ya watu wa mwanzo kabisa kumpigia mume wangu na kumpongeza na kueleza jinsi anavyopenda kapo yetu na kutoa mpaka mifano kama akina Jay-Z na Beyonce. Baada ya harusi yetu, kwa bahati mbaya mume wangu na kamati yake walisahau kumwalika Hando. Pia ikaleta mzozo. Hando alilalamika sana kutoalikwa kwenye harusi ile, ambayo ni kweli makosa yalifanyika, maana Hando ni moja kati ya watu muhimu wanaoheshimiwa na Billnass. Lakini walijadiliana kifamilia wakayamaliza, umeona yanayowahusu. Hando huyo huyo alipongeza kuhusu mimi kuvishwa pete, umeona na kulalamika kuhusu kutoalikwa kwake kwenye harusi hii. Hii leo amezungumzia mimi nimefanya makosa ya kuolewa na kupunguza ushawishi. Je, alitaka nisiolewe kwa maslahi ya nani? Amehoji hivyo Nandy. Akaendelea kwa kusema yeye anajua ndoto zangu ni zipi. Yeye si ana binti, kwa nini asimshawishi binti yake asiolewe ili aje kuwa na ushawishi mkubwa? Kama kutokuolewa ndio ushawishi, basi hiyo ni sehemu ndogo ambayo nimeamua kuisemea leo. Kiukweli sijafurahishwa na namna chombo pamoja na wafanyakazi wa Wasafi wanavyotumika kunichafua, na kuna mengine mengi yaliyowahi na yanaendelea kufanyika nyuma ya pazia ambayo siku moja nitayaeleza hapa juu ya hila na mambo ambayo hufanyika nyuma ya pazia kuhakikisha mnafifisha ndoto zangu. Naombea kwa Mungu aendelee kuwapa riziki zaidi ili muendelee kukandamiza wanyonge zaidi na kutumia mabavu na nafasi yenu kufifisha ndoto za wengine. Labda hiyo itawapa furaha zaidi ya leo. Umeona? So Nandy ameishia hapo, lakini kwenye Insta story ukifuatilia kuna maneno mengine ambayo of course alikuwa akiyaongea ingawa sura yake ilikuwa haionekani. Umeona, akiendelea kuzungumzia swala hilo kwamba ameumizwa nalo. Wanamzungumzia ni mtu ambaye anapoteza ushawishi kwa sababu ameolewa, lakini haikutakiwa hivyo kwa sababu wao ni kama chombo cha habari. Hiyo ni kwa mujibu wake. Umeona, so na kuwekea hapa hizo sauti uzisikie vile Nandy ambavyo alikuwa akisema. Baadaye uta drop comment yako hapo chini, unafikiria nini kuhusiana na suala hili. Mimi ni Brands TZ kwenye ENT Entertainment. Till next time.
Why? Yani kwa nini inakuwa hivyo? Mi sielewi sometimes, yani mi sijui, yani watu tunapambania ndoto lakini mi sijui yani watu tunatoka tuishije. Of course ukiwa msanii lazima uongelee, lakini no bwana, sio kihivyo bana. Mimi mbona najitafuta zee, najitafuta. Mtu kama Gerard, yani mtu kama kakaangu Gerard, mimi sijakutegemea kabisa unaweza kuongea kitu kama hivyo. Hivi Gerard, katika maisha yako yote ya tasnia na career yako, ushawahi kuwaza unaweza ukaajiriwa na unaweza ukaajiriwa na nani wewe, na msanii? Sasa hivi umeajiriwa na msanii, usimalize maneno. Unanikandamiza mimi. Huyo msanii angekuwa amekandamizwa, wewe ungekaa kwenye hicho kiti hapo ukamuita bosi. Unajuaje next time mimi naweza nikakuajiri? Unajuaje? Usimalize bro, sisi tunatafuta maisha. Yani so fair, yani so fair kabisa. Kama mnaona hamna kitu changu kizuri cha kuandika na hakifai katika media yenu, fresh, msiniandike. Msiandike tu, msiniandike, mbona tu fresh. Yani please guys, yani mmeniharibia siku. Alafu sio kila wasanii wafanane. Kwamba tusiolewe vipi? Yani kila msanii afanane. Kila mtu ana njia yake. Wewe hujui, mnyie mjui mimi ndoto yangu ni ipi. Sio kila msanii afanane na msanii mwingine. Kwa hiyo tuwe hapo wote. Yani vipi nyinyi wazee? Mimi sijapenda kiukweli. Yaani sijapenda. Yaani nakaa kimya siku zote. Sio kama mimi binadamu, sio kama siumii. Nimefundishwa tu kukaa kimya, lakini this time naona it's too much. Hii ni career yangu. This is my career. Nyinyi mpoko very straight kwenye masuala ya career zenu na hamtaki brand zenu ziguswe. Kwa nini mnachukulia chukulia poa brand za watu?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba reg mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.